Yaani shughuli sio ya kwako, lakini upo kama imamu mbele kabisa. Huyu da wake tumseme leo. Huyu tumseme hadi abadilike huyu. Alafu anarekodi na kamera umezuia. Toa vidole hapo. Rekodi vizuri. Huyo yaani huyo ukishakuwa kolo, kuna shida itakuwepo mahala. Kazuia tena. Ah. Ndugu zangu wasomi wa Mzumbe, wakati imefika hapa, rais wa chuo chetu hapa akanipa moja ya sifa kubwa ya chuo hiki ambayo sijaona kabisa kabisa, yani mkivimba nayo, sijaona kabisa, yani mkitamba nayo, yani sijaona kabisa, yani mkisumbua nchi na sifa hiyo, yani mmepoa. Wakati chuo hiki ndio chuo ambacho rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesoma hapa. Yaani nyie ningekuwa mimi, yani nyie, yani mimi ningekuwa nyie. Mimi ningekuwa nyie. Ah, yuko Ikulu ujumbe wangu ungefika. Yaani mama angejua tu kwamba Mzumbe mimi nipo. Nyie hamwezi kujimilikisha na mtu, yani kuna namna anatakiwa aone kama hapa ni nyumbani kwake. Sio chuoni, yani kama hapa ni nyumbani kwake. Alafu nyie sasa ni ndugu zake. Eh? Unajua kuna kitu kimoja muhimu sana kwenye maisha ambacho vijana wa kileo wamekitoa kwenye lugha nzuri ya kielimu, wanakiita kwa lugha yao ujana, wanakiita bondi. Lakini pale unazungumza connection, eh? Mtu mmoja, msomi mmoja alisema utajiri wako ni connection yako. Sema your net worth is your network. Yaani hapa chuo ulipo una miaka mitatu pengine, si ndio? Lakini kuna maisha mengi nje ya kuishi baada ya hii miaka mitatu. Hii miaka mitatu ya hapa sio tu inakupa elimu, inatakiwa ikupe exposure, ikupe pia network ya watu. Yaani usiwe chuo kwa sababu tu uko chuo, uwe chuo kwa sababu una malengo ya kufanya baada ya kutoka chuo. Sasa mimi ningekuwa nyie, lengo langu namba moja ni hiyo attachment. Nimempa changamoto hapa rais wetu, lazima kama chuo tuwe na project mbalimbali, tuwe na vitu mbalimbali vya kufanya kuhakikisha tunamsupport rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Yaani sisi ndio tuwe wa kwanza kuinitiate project zote nzuri za kimaendeleo, na mama aone kweli chuo nilichopita kuna athari tumeiacha pale. Kuna vijana pale wako kweli kweli wana akili na wanafanya kazi. Nimempa changamoto hii rais hapa na ameniambia tayari mipango mingi imeanza kuandaliwa na tutakuja kushuhudia hilo siku si nyingi. Na sisi kama Yanga, klabu pendwa kabisa ya mama, sisi Yanga, klabu pendwa kabisa ya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Unajua Waswahili wanasema penzi ni kikohozi, kulificha. Yaani kuna namna mama anajitahidi kujitenganisha na sisi, ila mapenzi yanamrudisha, yanamkumbusha kwamba wewe mama ni Yanga. Mama wakati fulani alipata mwaliko kwenda Malawi, akaambiwa unavyokuja Malawi, sherehe za uhuru wa taifa la Malawi. Rais wa Malawi akamwalika rais wa Tanzania, akamwambia ukija njoo na kitu cha kutupa burudani watu wa Malawi. Pale mama akakaa akamwangalia Diamond Platnumz, akaona bado. Leo sijui. Mama akachekecha, akashuka hapa kwa tembo, akamwangalia mfalme, akamwangalia sijui Nandi Zuchu, akasema bado.
Kama kuna kitu kinatoa burudani kwa Watanzania, basi namba moja ni Yanga. Hakuna msanii, hakuna mwigizaji, hakuna mchekeshaji yoyote anayetoa burudani isipokuwa Yanga. Mama akatuambia, wanangu, ndege hiyo twendeni. Tukaenda na Wamalai wakaenjoy. Kwa niwaambie ndugu zanguni, mpo katika chuo ambacho kina heshima kubwa na kila mmoja wetu anatakiwa ajivunie kuwa mwanafunzi wa hapa Mzumbe. Sisi tulitembelea chuo kimoja kinaitwa IFM, kiko Dar es Salaam pale. Kile chuo kipo karibu kabisa. Mshafika IFM? Kipo karibu kabisa na Ikulu, kile chuo cha IFM. Kuna mwanafunzi mmoja wakati tumempa nafasi ya kuzungumza akasimama akasema, sisi ndio chuo pekee Tanzania tuko mjini, alafu la pili kulikuwa na shida yoyote kwenye nyumba hiyo wanawasiliana sisi. Yaani ananyosha kidole, kuna shida yoyote nyumba hiyo wanawasiliana. Sasa kashangaa Mzumbe hapa, mama katoka hapa. Lazima tujimilikishe, lazima tujivunie hii, lazima hii tuitoe na tuiimbe, tuhakikishe ujumbe huu unafika kwa kiasi kikubwa sana ndani ya mipaka yetu na nje ya mipaka yetu. Hii ni sehemu pia ukisaidia chuo chetu kukitangaza na kukaribisha zaidi wanafunzi wengi kuja hapa. Hili jukumu hawezi kufanya mama, tunafanya sisi wana Mzumbe, si ndio bwana? Na sisi Yanga sasa kama timu pendwa ya mama tuko tayari kushirikiana na rais wetu wa chuo kwenye mipango yote, project zote ambazo wataanzisha zenye lengo za kuunga maendeleo ya taifa letu. Sisi Yanga tuko tayari kutoa ushirikiano wa 100%. Na huu ushirikiano huu sio ule ushirikiano wa hali na mali. Huu ushirikiano huu unaanza na mali na hali. Ogopa sana Mswahili akikwambia niko pamoja na wewe kwenye hali na mali. Yaani anatanguliza hali kwanza alafu mali iko nyuma. Anaweza akakupa pole alafu akaondoka akunuli dawa. Mswahili muogope sana kwenye hali na mali. Sisi Yanga tunatanguliza mali na hali. Kitaka ushirikiano wetu, mkurugenzi yuko hapa, mimi nipo, kina Jimmy wapo, tutafuteni. Tuna jambo hili, tunataka Yanga mshiriki. Hakuna club Tanzania hii ambayo imejipeleka kwa jamii kama Yanga inavyofanya. Kwa hiyo fursa hiyo ni ya kwetu, itumie, tuhakikishe tunakitangaza pia chuo chetu. Kwa hayo machache machache, eh? Kwa haya machache niliyozungumza, nije sasa kwenye ajenda yangu. Nilifundishwa unapomkosea mtu unamuomba radhi. Na sisi kiukweli tumewakosea kwa sababu hatukuja ndani ya muda ambao tulikubaliana tukutane. Lakini nikawa mzito kuomba radhi kwa sababu jambo lilotuchelewesha ni la Yanga, na nyie mnaotusubiri ni wana Yanga. Ndio tunakumbuka ule msemo wa mbuzi wa Bwana Heri. Kwa hiyo Yanga tusameheane wenyewe kwa wenyewe.